Watatu walifariki leo kaunti ya Homa Bay baada ya boti walimokuwa kuzidiwa na mawimbi na kuzama kwenye ziwa Victoria.
Na wengine wawili walinusurika baada ya kuokolewa na wavuvi wenzao. Na kwenye tukio linalojiri majuma mawili tu baada ya watu wengine 10 kufa maji kaunti hii ya Homa Bay.
Naam, na kama Laura Otieno anavyoarifu, vifaa vya uokoaji bado vimesalia changamoto kuu kwenye ziwa hili.
Katika ufuo wa Nyagina, kaunti ya Homa Bay, jamaa wa watu watatu waliozama Jumapili asubuhi wamelemewa na majonzi huku wakisubiri miili ya wapendwa wao iopolewe kutoka ziwa Victoria. Watatu hao walikuwa kati ya watu tano waliokuwa kwenye shughuli za uvuvi ziwani kabla ya mashua yao kuzidiwa na upepo mkali saa 7 usiku na kuzama.
Two of the five fishermen had donned life jackets, and they were rescued by the fishermen who are also fellow fishermen who were around. The other three succumbed to death.
Tukio hili likijiri wiki moja baada ya abiria 10 kufa maji katika ziwa hili Victoria, kaunti ya Homa Bay, baada ya mashua walimokuwa wakisafiria kulemewa na mawimbi. Kufikia sasa, wakazi wanalalamikia ukosefu wa vifaa hitajika wakati wa mkasa, huku wakiitaka serikali kuu kuweka miundo msingi hitajika.
We should also look for mitigation measures that are going to make it very, very clear and plain that should there be an emergency, then we are able to kind of curtail these things.
We started afresh early this morning, and right now we have recovered one body, but the retrieve is still ongoing. Coast Guard are helping us, but we still have our own boats we are searching with.
Shughuli ya kutafuta miili miwili iliyosalia bado inaendelea. Usalama wa majini umekuwa suala tata katika ziwa Victoria, huku asasi za usalama zikitoa onyo kwa wale wanaokiuka kanuni hizo kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Baadhi ya kanuni hizo ni kuvalia vifaa kinga na kutopakia abiria na mizigo katika mashua moja. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.